Mambo vipi?
Poa, inakuwa Tuko fresh yani kama kawaida.
Uko vizuri kabisa. Ulisema Mayele lazima ateteme, nakumbuka sana, hajatetema leo. Umefurahi na haya matokeo? Umefurahia?
Matokeo yatabaki kuwa matokeo, lakini kutetema kutabaki kuwa kutetema. Unajua kutetema baadaye, sasa hivi tumeshagundua kitu, kutetema baadaye tutaka tuoneshe watu kama sisi sio kama walivyokuwa wanatuchambua kama Yanga haithamini ubingwa, inathamini mtu Mayele achukue kiatu. Tumeshapima kwamba hakuna mtu wa kufukuzana na Mayele kwenye mbio za kiatu, lakini vile vile tumeshaona kama kuna watu wamejisaulisha kama Yanga Afrika ni hatari, wameisahau Yanga kwamba Yanga inatoa tiba sehemu yoyote. Kwa hiyo tumeweza kuonyesha kama sisi bado ni mabingwa na tumedhihirisha kwamba anayetaka kukimbizana na Yanga aje ruksa sasa kukimbizana. Tumebakisha mechi 6 tu tumalize msimu na tuchukue kabisa ubingwa. Na dhamira yetu katika mechi 9 zilizobaki nilisema Yanga tutaruhusu bao. Nafikiri bado tunaendelea, zimebaki 6 sasa, haturuhusu bao aina lolote na ubingwa tutachukua na kiatu tutachukua. Lakini kwa sasa tuliwaonesha kama sisi mtu yoyote yule anacheza, hatuchezi kwa kumtegemea mtu, tunacheza kwa kutegemea timu na viongozi wote. Ndio maana tumekuja leo kufanya maajabu hapa. Amefunga goli Mauya, lakini vile vile amefunga nani? Ambundo. Watu wengi hawakuamini. Masta wetu wameweza kukaa pembeni kwa sababu uwanja wa Dodoma ulizishi, pichi sio salama, kwa hiyo tuliona tutakuwa tutendi haki tukimchezesha hapa nani yule Aucho, tukimchezesha na fundi Bangala hapa, tukaona kama tutakuwa tutendei haki, tukaweka pembeni, tukaanzisha mashine zingine bado zimekuwa za moto. Kwa sisi tunashukuru kwa kushinda, ila namwambia Ahmed Ally ajipange. Anawaaminisha Makolo kama watakwenda kuchukua ubingwa. Ipo siku watamgawana yule pale, zile suti zake za draft watazigawana na tai za mchongo zile watazigawana. Ajipange. Mimi nawajua mashabiki wa Makolo wale hawana uvumilivu, waendelee kuwadanganya, lakini siku akiamka utakuja kunitafuta. Yule pale hana lake pale Msimbazi.
Sawa, unazungumzia ile goli la Mauya, unaona kama kulikuwa kuna itilafu kidogo huku lazima inakinyosha kama ni offside, lakini mwamuzi akaweka kati. Kama wewe mwenyewe unazungumziaje, ilikuwa ni goli halali au ilikuwa la chupli chupli?
Lile ni bao. Na mimi nasema hayo mkanganyiko huku na huku ni kwa sababu ile mashine ilikuwa ya moto sana. Ile mashine yani hata lazima wenyewe hawajaona imeingilia wapi. Ila nyavu zinasaidia sana. Kweli leo ndo nimegundua walioweka nyavu wote peponi, walogundua kwamba nyavu kwenye goli tuweke nyavu. Ile mashine ilikuwa ya moto sana. Kwa hiyo alafu kama ukiona ya kawaida wewe hatujawahi kukufunga mashine kama hiyo. Tumeshawahi kumfunga Manula mashine kama ile, Mauya huyu huyu. Mimi nafikiri mengine zaidi atamalizia mwenyekiti hapa wa Hamasa.